Happy new month to you. It's been a while. It's been a while, good people. Mwanaligi, Bwana Yesu asifiwe sana. Wow, it's been like I think 2 weeks hivi kabla sijapost kitu hapa. I know some of us may be aware ya kwamba I lost my dad, na kwa hivyo nimekuwa katika hizo harakati harakati hapa na pale, but the grace of the Lord has been sufficient. The grace of the Lord has been sufficient. And let me tell you something, let me tell you something, ya kwamba it is a good thing to trust in the Lord. Actually, I have come this 1st of June to remind you it is a good thing to trust in the Lord. Katika kipindi hicho kigumu cha maombolezo, kumlaza baba, kilikuwa ni kipindi kigumu sana with medical bills, huge bills, pending bills. Lakini mimi kama mama taifa na familia nzima ya the Mwalilis tuliona Mungu, tukaona uaminifu wa Mungu. Nimekuja kukuambia hivi ya kwamba ni kitu kizuri kumtumainia Bwana. Oh, tunapoanza mwezi wa Juni, nataka uchukue neno hili kwa uzito. Take it from me. Ni kitu kizuri kumtumainia Bwana. Nimejua vizuri ni kwa nini Biblia imetuambia kwamba amelaaniwa anayemtumainia mwanadamu, lakini amebarikiwa anayemtumainia Mwenyezi Mungu. Zaburi 25 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Hili neno liandike mahali, litafakari, ingia nalo katika mwezi wa Juni. Biblia inasema ya kwamba the psalmist anaambia Mwenyezi Mungu ya kwamba in you Lord I put my trust. Don't let my face be ashamed. And then verse 3, I love it, that no one, no one, nasisitiza, no one, hakuna yule, no one ever puts their trust in the Lord gets ashamed. Their faces, they never get ashamed. I saw this word being fulfilled katika kipindi hiki kigumu, na nimeona Mungu akiendelea kulitimiza neno hili. Na nimekuja kukuambia hivi mwanaligi, hakuna yule ambaye anamtumainia Mwenyezi Mungu anaenda kwa aibu. Hakuna. Take it from me. Hakuna. Kwa hivyo tunapoingia mwezi wa Juni, ingia na neno la Zaburi 25 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Weka tumaini lako kwa Mungu. Ondoa macho yako kwa mwanadamu. Mtazame Mwenyezi Mungu. No one ever puts their trust in the Lord walks away in shame. You will not be ashamed this month of June. Happy new month.